Mguu kwa mguu, hatua kwa hatua, chocho tu chocho, kukuletea habari, na hizi ni habari zinazohusu mkoa wa Arusha. Mkoa huu una mitaa mingi maarufu, lakini mitaa maarufu zaidi ambayo unaweza ukaitaja ni Ngarenaro pamoja na Matejo, kutokana na sifa lakini pia wingi wa watu ambao wanakaa hapa pamoja na aina ya maisha ya hapa. Wasafi Media tumefika hapa na kujaribu kuzungumza na vijana wa mtaa wa Matejo, kata ya Sakina, ambao wanajihusisha na kazi ya udereva bodaboda. Watuambie yapi yanawasibu, wayatarajia yapi kwa mkuu wa mkoa mpya Paul Christian Makonda.
Baba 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 lete lete.
Shabir Hassan ambaye ni kiongozi wa madereva bodaboda katika mtaa huu wa Matejo katika kijiwe hiki anasema wao kama madereva bodaboda wamechoshwa na kero ya kukamatwa mara kwa mara na migambo wa jiji la Arusha, tena wakati mwingine bila hata makosa na wakati mwingine kwa makosa ya kubambikiwa au hata kutafutiwa makosa. Hawaelewi ni utaratibu upi ambao unaruhusu migambo kukamata pikipiki zao tena bila hata utaratibu. Mbali na kero hiyo, anabainisha fursa ambayo anaiona kwa kusema ya kwamba umefika wakati mkuu mpya wa mkoa kuunganisha madereva bodaboda wote wa mkoa wa Arusha kwa kuunganisha kupitia SACCOS au benki au hata vikoba, ili waweze kuweka pamoja na kukopa kwa wale ambao watakuwa na sifa, hususan kukopa pikipiki na kupunguza mzigo kwao. Dereva bodaboda huyu anakiri uwepo wa baadhi ya madereva bodaboda ambao si waaminifu hapa Arusha, ambao jina lao kubwa maarufu wanajulikana kama wadudu. Madereva bodaboda wa hapa Matejo wanasema watu hawa hupakizana watatu watatu maarufu kama tatu mzuka au mishkaki na kufanya vitendo vya ukwapuzi, swala ambalo anaomba mkuu wa mkoa ajaye alitolee macho kweli kweli. Moja kati ya vitu vingine ambavyo wanavizungumza madereva hawa wa bodaboda ni swala la mikataba, kwamba kumekuwapo na ujanja kwa baadhi ya wamiliki kuwafanyia mambo ambayo ndivyo sivyo kwa kushirikiana pengine na baadhi ya viongozi. Hivyo anaomba swala hili liangaliwe mapema kupitia chama cha madereva bodaboda ambacho kinatakiwa kuongezewa nguvu ili mambo yaende. Hawa ni madereva bodaboda kama tulivyowanukuu wanavyosema. Bado yako makundi mengine ambayo yanaeleza mambo mbalimbali kumuhusu Paul Christian Makonda, mkuu mpya wa mkoa katika mkoa wa Arusha. Sisi bado tupo na tutakuletea mengi zaidi, chochoro zote, njia zote, mguu kwa mguu.